So tunaanza mfungo wa masaa 48 leo. Saizi ni saa 12:30, mlango wa mwisho tunafungulia saa 12 Jumapili. So take your first kwa sababu ni muhimu. Haijalishi unafanya mazoezi, una lift weight, unatembea, unapata mwanga wa jua, haijalishi unakula protini, haijalishi unakunywa maji ya chumvi, haijalishi unakula vyakula clean, kufunga ni sehemu sahihi ya maisha yako. Seli zako zinahitaji kufunga. Kila seli yako ina mitochondria, okay? Hiyo mitochondria unahitaji muda wa kufanya repair. Hiyo repair inafanyika wakati umefunga, tunasema autophagy. Okay, ni fasting, kufunga kwa masaa 36 na kuendelea. Sawa. Usipofunga utakuwa unakula vizuri, unafanya mazoezi, lakini siku moja injini yako, I mean mitochondria ambayo ipo kwenye seli yako, is a engine, is a powerhouse of your cells, is a powerhouse ya kinga yako ya mwili. Itaharibika, anza kutoa moshi, mwisho itapasuka. Ndio hapo utasikia mtu anapata kansa, anapata arthritis, anapata pressure, anapata kisukari, anapata magonjwa mengi ambayo yalikuwa yanaweza kuwa avoidable. Okay? And baya zaidi unakula vitu kama sukari, unakula mafuta ya mbegu, unakula ngano. Everyday life, bidhaa za kiwandani, unakula monosodium glutamate, unakula mavyakula vingi ambayo hayana msingi na bila kufunga. So without fasting, bila kufunga hakuna sehemu ambayo utafika kiafya yako. Okay? Kufunga sio kwa ajili ya kupungua uzito tu. Okay? Ni kama ni kinga. Kufunga ni tiba tosha ya magonjwa yako mengi. Mwili wako una hospitali, hiyo hospitali hiyo inafunguliwa ukiwa umefunga peke yake. Okay? Unahitaji mwili wako kuupa space ya digestion. Okay? Hauhitaji kula mara kwa mara. So jitahidi kulala njaa ni kitu kizuri. Ukisikia njaa inauma, usijisikie mnyonge, sema yes, natumia mafuta halisi. So jitahidi kufunga, ni muhimu sana. Itakusaidia kupungua uzito na itakupa faida nyingi nyingi.